Nanuia kuchoma chumvi hii iongeze mbwembwe kwenye mapenzi yangu mimi na mke wangu.
God have mercy upon us.
Nataka mke wangu anisikilize, anipende.
Kama kifungo na shati jinsi tulivyopendana.
Jinsi tulivyo enyulika.
Kinyuli nyulika mwanangu. Ina maana hilo ni pendo ambalo wameamua kulifunga wao wawili kwa sababu wanapendana.
Ndiyo
Ndio imetokea hapa kwa Mlilo pamoja na Shamsa Ford.
wameamua kuchoma chumvi ya mawe.
Na haya chumvi ya mawe, kwamba wameamua kuisemea chumvi ya mawe kwa ajili ya mapenzi yao.
Ndiyo.
Tuwasikilize.
Nanuia kuchoma chumvi hii iongeze mbwembwe kwenye mapenzi yangu mimi na mke wangu.
God have mercy upon us.
Nataka mke wangu anisikilize, anipende. Hata nikimpa 10,000 aione ni milioni. Mapedeje wote wa mji huu wakimtongoza, matajiri wote wakimtongoza, awaone ni maskini, mimi ndiyo tajiri. Chochote nitakachompa basi hawezi kukubali. Na mwanaume yeyote akimtongoza kwenye dunia hii basi aweze kuniambia. Namripua mke wangu. Ripuka. Sasa ni zamu yako.
Aya, sawa. Hii chumvi najua ina matumizi mengi, ila na leo hii chumvi naitumia kama dawa kwenye mapenzi yangu na ndoa yangu. Nataka mume wangu Hussein anipende mimi tu, anithamini, akifanya kazi pesa zote azilete nyumbani, asipeleke kwa mtu yoyote huku nje. Anisikilize, anijali, anione mimi tu kwenye ulimwengu.
Mke wangu, kuna kitu umekisahau. Kuna kitu yani ninachokitaka hapa kwenye kunuia hapa, umesahau neno moja.
Nini tena?
Sema hivi, wanawake wote, yani mimi wanawake wote niwaone kama dada zangu.
Ah, sawa. Nanuia tena hii chumvi naomba ifanye kazi kwa mume wangu. Mwanamke yoyote kwenye hii dunia, mume wangu akimuona, hata we mzuri wa aina gani, amwone mbaya, hata awe ana pesa kiasi gani, amwone hana hela, hata awe na kitu gani, amwone waovyo, anione mimi tu. Wanawake zote aone kama dada zake wa kuzaliwa tumbo moja, anione mimi tu Shamsa, simwone mwingine, si ndio?
Ndio.
Nimaliza mume wangu.
Nimekuchagua wewe